Baada ya kusema hayo, waheshimiwa marais, naomba sasa tufanye tukio ambalo limetuleta hapa, ambalo ni utiaji saini wa mikataba ambao utashuhudiwa nanyi waheshimiwa marais. Kwa ruhusa yenu, naomba sasa pande zinazohusika katika utiaji saini wa mikataba hii zisogee katika meza iliyoandaliwa. Na kwa upande wa Tanzania, atakayetia saini ni Waziri wa Nishati Mheshimiwa Medard Matogolo Kalemani, na shuhuda kwa upande wa Tanzania atakuwa ni mwanasheria mkuu wa serikali Mheshimiwa Profesa Adelardus Kilangi, na kwa upande wa kampuni ya EACOP atakayetia saini ni Bwana Martin John Tiffen, mkurugenzi mkuu wa EACOP, na atashuhudia Bwana Nicolas Terraz, rais wa utafiti na uzalishaji wa Total Africa. Naam, sasa wanatia saini mikataba na waheshimiwa marais, tunaomba mnaowaongoza waheshimiwa marais watiaji saini mkishamaliza sogeni pembeni kidogo ili tupate vizuri picha za kumbukumbu kwa tukio hili la kihistoria. Naam, asante sana. Msiwazuie waheshimiwa marais. Asante. Naam. Wakishamaliza kutia saini mkataba huo, watapokezana nyaraka, watazionesha kwa waheshimiwa marais na baadaye watazionesha kwetu, na tusiwanyime zawadi ya makofi mazito kwa kazi nzuri na ya kihistoria kwa nchi yetu. Just a reminder for those who cannot follow Swahili language, which is our flow language, please tune in channel number 1 in your gadgets. Kwa upande wa Mheshimiwa Rais Museveni, Kiswahili sio tatizo. Naam, sasa wataonesha mikataba kwa waheshimiwa marais. Kindly show them. Okay, onyesheni kwa pamoja. Mheshimiwa Waziri, onyesheni kwa pamoja. May you do it together, please? Okay. Haya. Tuwapigie makofi mengi sana. Asante sana. Naomba sasa mashuhuda tusimame pembeni, tuwapigie makofi mengi sana. Huo ndo mkataba kwa makubaliano. Makofi mengi sana, makofi mengi sana. Hapo ndio kusema mkataba kati ya Tanzania na EACOP umeshatiwa saini. Kwa lugha za Arusha tunasema imeisha hiyo. Tuwapigie makofi mengi sana. Asante. Naomba sasa wabadilishane, naomba wabadilishane nyaraka. Asante. Asante, tunashukuru sana. Basi zoezi letu hilo limekamilika na sasa tupo tayari kuendelea na zoezi linalofuata. Tunawashukuru sana Mheshimiwa Medard Matogolo Kalemani, Waziri wa Nishati wa Tanzania, ndugu yetu Bwana Martin John Tiffen kwa upande wa EACOP kwa kukamilisha zoezi hilo kubwa na la kihistoria. Waheshimiwa Marais.